Amen. Bwana asifiwe. Amesema mwaka huu ni mwaka wa kufanya vita na kumiliki. Kwa hiyo chochote tutakachojifunza mwaka huu kitakuwa kinatuelekeza huko. Tunashughulika sana na eneo la hatima au kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Tunaposhughulika na kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu, lazima tuelewe ni kitu gani ambacho kinalizuia kusudi, au ni mambo gani ambayo yakitokea kusudi la Mungu huwa halionekani. Manake kila anayeishi duniani alitakiwa aishi chini ya kusudi la Mungu au mpango wa Mungu kwenye maisha yake. Na mpango wa Mungu au kusudi la Mungu ndilo lililobeba baraka, lililobeba uzima, lililobeba afya, ulinzi. Manake kwa ujumla hatima au kusudi la Mungu linaambatana na eneo la baraka. Kwa hiyo tukatizama namna ambavyo mambo yaliyopita yaliyo kwenye familia, namna ambavyo madhabahu, namna ambavyo kuna mambo ambayo yakitangulia yanaweza yakasababisha. Tukaangalia damu, tukatizama madhabahu. Lakini wakati tunaendelea na hili somo ambao tunajifunza, kuna mambo makuu mawili ambayo unapaswa uyaelewe unaposhughulika na nguvu za giza. Kwa hiyo unaposhughulika na ufalme wa giza au unaposhughulika na nguvu za giza, kuna mambo mawili makuu ambayo unatakiwa kuyaelewa. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukapambana na nguvu za giza, ukapambana na hizi mamlaka katika namna ya kuhakikisha kwamba unajichomoa au unatoka kwenye hizo madhabahu, lakini ukakuta kuna vitu bado vimesimama, vipo pale pale, vimeng'ang'ania. Sasa jambo la kwanza lazima uelewe kuhusu roho zinazoshughulika na mtu binafsi. Roho zinazoshughulika na mtu binafsi. Jambo la pili ni mamlaka ya mkuu wa anga. Manake kumbe zipo roho ambazo zinashughulika na maisha ya mtu moja kwa moja, na kuna kitu kinachoitwa mamlaka ya mkuu wa anga. Hii nayo inahusiana na ulimwengu wa roho, nayo ni roho. Sasa roho inayoshughulika na mtu binafsi haiwezi kwenda kwenye mambo ya anga. Yaani ni sawasawa kwenye hii dunia, labda waziri wa ujenzi akajihusisha na mambo ya ulinzi. Maanake kuna mambo ambayo yanakuwa yapo kwenye wizara fulani na kuna mambo yapo kwenye wizara fulani. Lakini unapoona linazungumzwa neno mkuu wa anga, maanake hii ni mamlaka ya juu sasa. Sasa mtu yoyote anayepambana na nguvu za giza au anayefanya vita na anataka kushinda, anataka kumiliki, anataka kuona mambo yametokea, lazima hayo mambo mawili yaelewe. Jambo la kwanza, tutaanza na roho inayoshughulika na mtu binafsi. Hii ni roho ambayo inapambana na maisha ya mtu tu, yeye binafsi, haiendagi mahali pengine popote. Kama ni ugonjwa, yani kama hiyo roho imeingia kuleta magonjwa, inashughulika na wewe, wala huo ugonjwa huwezi kwenda kwa mtu mwingine, inashughulika na wewe tu. Maanake inashughulika na mtu binafsi, lakini huwa ina asili. Kuna mahali imetoka, kuna mahali ina uhalali, ndio maana inashughulika. Tusome kile kitabu cha Mathayo, ile sura ya 12 mstari 43 mpaka 45. Sema, pepo mchafu
Pepo mchafu
amtokapo mtu
amtokapo mtu
hupita mahali pasipo maji
hupita mahali Pasipo maji,
akitafuta mahali pa kupumzika
akitafuta mahali pa kupumzika Asipate.
asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Hata akija aiona nyumba tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Hata akija aiona nyumba tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Ndivyo itakavyokuwa kwa
Sasa nilikwambia ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa kitu kinachoitwa spiritual legality, ambayo hii ni sheria ya uhalali wa rohoni. Anaposema nyumbani kwangu, maana yake anazungumza habari ya umiliki. Anaposema nyumbani kwangu, anazungumza habari ya kustahili, kwamba anastahili kukaa hapo. Sasa hii nyumba inayozungumzia huyu pepo alikuwa kwenye mwili wa mtu. Manake kumbe kiroho mwili wa mtu pepo analiona kama nyumba.
Amen.
Haoni kwamba labda alikuwa yani anachukulia hapa ni makazi. Kwenye ulimwengu, nilikwambia kwenye ulimwengu wa roho, hizi roho ili zitende kazi zinahitaji miili zitende kazi kwenye ulimwengu wa mwili.
Amina.
Manake mambo yote anayoendesha shetani anaendesha kupitia miili.
Amen.
Manake shetani akitaka kumwaga hapa labda roho ya uzinzi au ya uasherati, jambo la kwanza atatengeneza watu. Kuna roho zitaingia ndani ya watu. Hizo roho zikiishaingia ndani ya watu zitakuwa na mavazi ya aina fulani, manake tayari inatenda kazi kwenye ulimwengu wa mwili ile roho.
Amen.
Watu watavaa namna fulani ili wawashawishi wengine kuingia katika maisha namna hiyo, lakini kinachotumika ni nini? Ni mwili, kwa sababu kuna roho.
Amina.
Sasa kumbe roho zinapoiangalia miili ya wanadamu hazioni miili au hazioni viumbe, isipokuwa zinaona nyumba. Lakini pia roho yoyote inaposema hapa ni nyumbani kwangu, manake kuna uhalali, manake kuna umiliki, manake kuna sheria ya rohoni ambayo inaziruhusu hizo roho kukaa au kumiliki mahali hapo. Sasa kuna vitu vimetokana na watu waliotutangulia na kuna vitu vimesababishwa na sisi wenyewe, maana yake tumemruhusu shetani. Ndio maana neno linasema msimpe ibilisi nafasi. Nafasi yoyote unayompa adui kwenye maisha yako, anaitumia hiyo nafasi kama kitu cha muhimu, au anaitumia hiyo nafasi kama kitu cha msingi. Kwa mtu akishaokoka au mtu akishafunguliwa, kuna uwezekano wa nguvu za giza au mapepo kurudi tena kwenye maisha yake, kwa sababu hilo pepo maana yake umelifukuza kwenye nyumba yake, lakini kiuhalisia lina uhalali. Sio kwamba halina, lina uhalali, ila kwa sababu Yesu ameingia, ana nguvu, inatakiwa lipishe, lakini bado linajua pale ni nyumbani kwangu, nina uhalali, kwa hiyo litaendelea kuvizia. Amen, amen.
Amina.